Internationally, sio biashara yetu hizi za sokoni na barabarani kutembelea, biashara internationally za kiulimwengu. Biashara kubwa hivi sasa ni biashara mbili. Biashara za kuuza weapon ndio biashara kubwa serikali wanazofanya. Kuuza silaha au kutengeza silaha ni biashara kubwa sana, si ya kununua wewe bwana, la, ni ya kununua serikali to serikali, government to government. Biashara nyingine kubwa sana ni biashara ya magonjwa. Tengeza magonjwa, toa na dawa, utacontrol ulimwengu. Hizi ndio business. Business ni tufe tu sisi. Na Said Muhammad asema adui wa binadamu ni binadamu. Ukichunguza, adui wa binadamu ni binadamu. Sisi maadui yetu si ndovu bwana, maadui yetu si majini bwana, la, majini hutuchakamwe. Ukisoma bismillahi jini washakuogopa. Sisi maadui ni sisi kwa sisi. Na mfano aliotoa kushajiisha maneno yake haya Said Muhammad rahimahullah asema mpaka tarehe ya sasa binadamu ametengeza risasi moja tu, style moja tu, design moja tu ya kumuua simba kush. Hakuna design nyingine. Simba hawa tuwatengezee risasi yao hii, khalas. Ndovu hawa tuwatengezee weapon yao hii, basi shamalizana nao. Lakini binadamu kumuua binadamu mwenzake, kuna kila aina mabomu, tena yako in numbers, na siku hizi mpaka majina yale mabomu yampewa majina kama kupewa binadamu. Wewe aitwa Omari, Ali, Muhammad, yale mabomu yana majina na namba na serial number, kama sisi tuliojaliwa na sisi sasa tumekuwa na pin number, tuna huduma namba, tuna ID number, tuna passport number, tumfanye kama mabomu. Lile bomu linakwenda science inavyokwenda, lile bomu laweza kutengezwa in numbers na likaja mpaka kwako wewe. Wewe ID namba yako ngapi? 13 85 24 40 ID namba yangu, sawa. Bomu nao litatengezwa 13 85 24 40, litoke litokako la kuja wewe tu mwenye ID namba, pale ndiko mwingine. Business, biashara ni ya kuua binadamu, umuue aidha kwa weapon ya mabomu na marisasi, au hawa binadamu tuwatengeze magonjwa. Miaka 70s, 80s, 90s ilipokuja masala ya ukimwi ya HIV na AIDS, sisi tulikuwa tubabaika, tumekufa watu wangapi? Leo juzi juzi wazungumza kwamba HIV imetengezwa laboratory, magonjwa ya ukimwi yanatengezwa, kisha wakafita madawa, madawa yamfitwa. Kisha sasa wewe Kenya, ikiwa nyinyi muna magonjwa sasa, zile superpower wataanza kusupply dawa. Serikali yanunua dawa, si wewe ununue dawa. Serikali yanunua dawa kwa mikopo. Leo ukisikia Kenya yadaiwa 50 billion, 20 billions, ni hiyo misaada. Ile misaada ya kija Kenya si kwa mambure bwana, ni loans.